Nabi awashika pabaya Waarabu. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi nje ya uwanja tayari amewamaliza wapinzani wake Club Africain ya nchini Tunisia. Yanga leo Jumatano inatarajiwa kukaribishwa na Club Africain katika mchezo wa playoff wa kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa saa 2 kamili usiku kwenye uwanja wa Olympic Hamadi Agreb maarufu kama Stade Olympique de Rades. Katika mchezo huo Yanga wanahitaji sare ya mabao au ushindi wowote ili wafuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Hiyo ni baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuisha kwa suluhu. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kuwa katika mchezo wa leo wataingia uwanjani na kucheza kwa kuzuia kwa utulivu mkubwa na nidhamu ya hali ya juu. Nabi aliongeza kikubwa anachotakiwa kukifanya ni kutowapa nafasi wapinzani wake kukamilisha mashambulizi yao kwa kuwakabia kuanzia golini kwao. Mtunisia huyo aliongeza kuwa katika mchezo huo anafahamu upo uwezekano wa wapinzani wao kuwatumia wachezaji wawili hatari ambao ni mawinga na hawachezi mchezo wa awali uliopigwa Dar es Salaam kwa makusudi kwa lengo la kuwatumia huko Tunisia. Aliongeza kuwa mawinga hao anawafahamu vizuri baada ya kuangalia video za michezo yao ya mashindano ambayo amecheza, huku akidai wana kasi kubwa, hivyo wanahitaji kuchungwa. Na nukuu alichokizungumza: tunatakiwa kuingia uwanjani tukiwa na utulivu mkubwa, tukiwa tunaheshimu wapinzani wetu ambao wataingia uwanjani kwa lengo la kushambulia ili wapate ushindi. Kikubwa tunataka kuwazuia kucheza kwa nidhamu kubwa, kwa kuwa hatutaki kuwapa nafasi ya kukamilisha mashambulizi yao katika goli letu. Nafahamu wanaweza kuwatumia wachezaji wao mawinga wenye kasi katika mechi hii ya marudiano ambao hawachezi nyumbani kwetu Tanzania. Nimebaini hili na tayari nimewaelekeza walinzi wangu namna ya kukabiliana nao, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mayele hatujawahi Tunisia kufungwa. Fiston Mayele, mshambuliaji wa Yanga, amesema hawajaenda Tunisia mapema ili kufungwa dhidi ya Club Africain kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, bali kupata matokeo mazuri. Yanga imetia timu nchini Tunisia tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa pili wa kimataifa dhidi ya Club Africain unaotarajiwa kuchezwa Novemba 9 mwaka huu. Kikosi hicho kilisepa Bongo Novemba 4 mwaka huu kwa kupitia Dubai na Novemba 5 kiliwasili Tunisia na kuweka kambi mjini Sousse wakiendelea na maandalizi ya mchezo huo. Mechi ya kwanza ilipigwa jijini Dar es Salaam, timu hizo zilitoka suluhu. Akizungumza na Champion, Mayele alisema kuwa wanatambua wazi haitakuwa nyepesi kwa ajili ya kupata ushindi, lakini hawajawahi kuwafuata wapinzani ili wafungwe. Na nukuu maneno yake: unaona, tumewahi kuelekea kwa wapinzani wetu, hatujawafuata ili kufungwa, bali tunahitaji kupata matokeo mazuri, kwani hilo kila mchezaji anahitaji. Kikubwa ni kuona kila mmoja anajitolea. Mashabiki wanapenda kuona tunapata matokeo na sisi pia tunapenda kupata matokeo, hivyo tutashirikiana ili kushinda, kwani kila kitu kinawezekana, alisema Fiston Mayele. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mgunda apeleka balaa Singida. Jeshi la maangamizi la Simba Jumatatu lilisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Singida kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya wenyeji wao Singida Big Stars. Kikosi kilichosafiri kwenda Singida, kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amewacha Jimson Mwanuke na Israel Mwenda ambao ni majeruhi, waliobaki wakiwemo Moses Phiri na Sadio Kanouté wakisafiri kwenda kufanya balaa ugenini. Mchezo huo wa ligi kuu bara unatarajiwa kuchezwa Jumatano kwenye uwanja wa Liti Singida. Akizungumza na Sport Extra, Akizungumza na Sport Extra katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam muda mfupi kabla ya kusafiri, Mgunda alisema wanakwenda Singida kusaka ushindi, na nukuu alichokizungumza: "Tunakwenda na kikosi kamili kwa ajili ya kusaka ushindi ambao utatuweka kwenye nafasi nzuri katika msimamo. Wachezaji wote tunaenda nao isipokuwa Mwanuke na Mwenda ambao ni majeruhi. Hawa tumewaacha kwa sababu wanaendelea kuimarika siku hadi siku. Shomari Kapombe tayari amerudi na ameshaanza kucheza, hiyo inamaanisha kwamba yupo tayari kwa mapambano," alisema Mgunda. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.